Mtazamaji wa Bongo5 TV, mbele yangu naye Dorah, msanii wa filamu. Kama umeona baadhi ya kazi ambazo amezifanya vizuri sana na amekuwa akijizolea umaarufu kutokana na kazi zake anazozifanya. Dorah, mambo ni aje?
Poa, mambo.
Safi. Hivi Dorah, jina lako kamili ni nani?
Naitwa Wanswekula Zakaria.
Once
Wanswekula.
Wanswekula.
Yeah.
Mnyakyusa wewe?
No, mimi ni mtu wa Singida.
Ah, Singida. Ah, okay. Dorah ilikujaje?
Ni kazi director ndo alinipa hilo jina. Kwa hiyo alisema nikupe jina gani? Nikamwambia, nikamtajia hapana, hapana.
Ulimshauri jina gani?
Nimtajia mengi tu, nimtajia basi hata Wansi pia. Mimi kifupi changu ni Wansi, jina langu. Akasema hapana, nataka jina fulani. Basi akaniambia nipe muda nitakuambia. Baadaye ndo akaamka tu anaita Dorah. Basi ndo ikawa mpaka leo Dorah.
Okay.
Yeah.
Na hakukwambia kwa nini alikupa Dorah?
Yaani yeye alijisikia kuniita hivyo kwa sababu sijui alimaanisha nini, lakini ukiangalia katika Google jina la Dorah la maana zawadi. Yeah, kwa hiyo mimi nafurahi kaniita hilo jina limekuwa.
Okay. Mara kwanza kabisa kabla hujakutana na Lamata ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa chuo, nilikuwa nasomea uandishi wa habari.
Na kumbe ni mwandishi wewe.
Yeah, japokuwa sijatimia, nimeishia nusu, lakini nilikuwa chuo ndo nikakutanishwa naye. Nilikuwa katika hivyo hivyo chuo. Baada ya muda nika stop chuo, kwa hiyo nimeegemea kwenye uigizaji sana kwa sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Na maisha yakoje baada ya kuingia kwenye tasnia ya filamu ukiwa kama mwigizaji sasa?
Maisha kuna wakati inachosha. Unajua kuwa msanii ulishazoea maisha ya kawaida, unaenda gengeni, unaishi maisha yako. Kwa hiyo ukishakuwa msanii kuna vitu unaviacha. Tena sio kwa kutaka, automatic tu utaviacha. Kama ulikuwa unaenda gengeni labda kununua vitu, itabidi sasa unanunua vya jumla unaweka ndani. Yaani kuna maisha fulani hivi yanakubana. Kwa hiyo kuna wakati ni mazuri, lakini kuna wakati pia sio mazuri.
Okay.
Yeah.
Okay, na bila shaka sasa hivi unakaa umepanga ama unakaa kwa bado?
Nimepanga.
Umepanga.
Yeah.
Okay. Na kila kitu unasimama mwenyewe sasa hivi?
Yeah, namshukuru Mungu. Japokuwa Lamata ni msaada mkubwa sana.
Kabisa.
Sana.
Ukisema umzungumzie Lamata kwako wewe ni mtu wa namna gani?
Lamata ni malaika naweza kusema kwenye maisha yangu, kwa sababu maisha yangu niliyopitia ni very complicated. Kwa hiyo Lamata amekuja kunishika mkono, japokuwa kuna watu nyuma wengi sana wamenisaidia, lakini Lamata amekuja kuyabadilisha maisha yangu totally. Kwa hiyo sitokuja kumsahau katika maisha yangu. Alafu siwezi kumuelezea sana kwa sababu nitakuwa emotional.
Hamna, no, that's why ndo appreciation yenyewe hiyo, alikukuta kwenye mazingira gani?
Basi tu amenisaidia, ameninyanyua nilipokuwa, ameniheshimisha, ameprove kwamba hakuna kinachoshindikana kwake, ameprove watu kwamba ni mtu kama watu wengine. Unajua zile Lamata ni mtu wa mbele sana kwenye maisha yangu. Ukiacha wazazi wangu, ni mtu ambaye anajua nakula nini, nimelala wapi, niko wapi. Yaani yeye ni mama kwa upande mwingine, yeah.
Na ulivyokutana naye na maisha yanaendelea sasa hivi, ukicompare na kule ulikotoka na sasa hivi alivyokuchukua Lamata akaamua sasa kila kitu kwa Lamata kipo, unajionaje? Umepiga hatua?
Nimepiga hatua sana, japokuwa sio ndoto yangu, bado sijafika. Lakini kwa hapa nilipofika ni nusu ya ndoto zangu. Nilikuwa nawaza kuwa mtu fulani, baadaye nielimishe watu, niwe msanii kama hivi. Kwa hiyo Lamata ni mtu ambaye alifufua ndoto yangu sana.
Okay. Siku ya kwanza anakwambia sasa leo nakupa shavu, ulijifeel vipi?
Sisi sitakuja kusahau. Aliniambia, kwanza nilimkuta akaniambia nikufanyie interview kidogo, nikamwambia sawa. Nilimkuta na Tausi. Kwa hiyo nikafanya interview pale, akaniambia hebu fanya kuchambana na Tausi kidogo.
Mkono unapambana na Tausi.
Ya, chambana naye kidogo. Nikamwambia hamna shida. Aliposema tu action, unajua nafasi nilikuwa natafuta muda mrefu. Alafu ni mtu ambaye najua ni mtu anayeweza sana, namfuatilia kitambo. Nilipokuja kupata ile nafasi sikuipoteza. Nilifanya hiyo kiaction cha muda fulani kiasi kwamba ikamfanya akafurahi. Usiku sare zikashonwa za kapuni ofisini. Asubuhi nikaanza kazi. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ilitokea tu hivyo.
Okay. Wewe na Tausi mkoje sasa?
Tausi mimi ni dada.
Wewe na Tausi ni mkubwa?
Tausi.
Ah, Tausi ndo mkubwa. Ah, okay. Na mnaishije, mnashirikianaje nyie?
Sisi ni kama madada na husika kwenye kampuni pia kama mashoga. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana shida na mimi na mimi sina shida naye. Ana hiki ananiambia na hichi namwambia.
Watu wanakuchukuliaje wewe?
Zamani watu wakanichukulia kama kituko labda ama ni mtu wa tofauti na wengine. Namshukuru Mungu siku hizi niko sawa, na pia wasanii wamenipokea vizuri, wananipenda mno. Siwezi kuelezea. Yeah.
Kipindi chako kigumu zaidi ni kipi wewe?
Kipindi cha miaka kuanzia 10 mpaka 18 nilikuwa siko sawa. Nilikuwa ni mtu ambaye na mawazo, mtu ambaye sijikubali, ni mtu ambaye naona kama mimi ni kama kamkosi fulani tu. Anyway, tuachane nayo.
Okay. Na awali huko nyuma ulikotoka, bila shaka familia na nini, walikuwa wanakuchukuliaje? Kwa sababu mwisho wa siku tunajua kuwa hivi ni mipango ya Mungu na hivi vitu vinatokea, ndio maana mtu anazaliwa albino anakuwa hivi. Watu walikuchukuliaje kuwa hivyo, na wewe ulipokeaje hiyo condition sasa katika kipindi chochote?
Kwanza leo ni siku ya furaha, kwa hiyo siwezi kuongelea hivi vitu kwa sababu nitarudi nyuma afu itaniumiza, nitakosa mudi. Kiufupi tu nitakuwa daraja la watu kama hao. Nitaelimisha watu sana. Au
Platform ndio hii, lakini kuambia ukweli, wengi wanapitia lakini wanashindwa kuamka. Ni wachache ambao wanajua kwamba mimi ni mzima hivi leo ni kwa sababu tu ya uwezo wa Mungu. Kuna kesho sina miguu, kuna kesho nimekufa, kuna kesho kimetokea hichi. Lakini kuna mtu mwingine ambaye akijiona yuko kamili, anajiona yeye ndo ametimia kwenye kila kitu. Wewe uliopitia na ulichokipitia unaweza ukashare nasi ili wengine kiwafungue.
nimepitia udhalilishwaji, unyanyapaaji. Siwezagi kuongelea hivi vitu.
Wakati wako mgumu zaidi zaidi ambao ulisema hapa nilifika mwisho ulikuwa ni wakati gani? Na ilikuwaje labda?
Kipindi ambacho labda hata nikienda shule siwezi.
Tueleze tu Dorah. Kuna wengine wako hawajainuka mpaka sasa hivi.
Ni kweli, lakini mimi inaniumiza. Kwa hiyo siwezi.
Lakini ndio hivyo unaoinua wengine, wewe umepambana.
Labda tu niwashauri kwamba wasikate tamaa, wajikubali. Wao ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo mtu ukipitia kitu sio kama umependa. Ukianza wewe kujikubali, kila mtu atakukubali. Ila tu kuelezea ndo siwezi.
Lakini umepitia mazito sana.
Sana. Sana.
Okay. Maisha yamebadilika na Lamata akaja kwenye maisha yako na kila kitu kikawa kimechange sasa, na sasa hivi unaanza kuona kila kitu kinabadilika na nini. Kuna vitu unashindwa kuvifanya ama unashindwa kuvitekeleza kutokana na ulivyo au watu wanaochukulia tofauti.
No, mimi niko sawa. Sasa hivi namshukuru Mungu niko sawa. Watu wanaelewa mimi ni nani, nafanya nini. Watu wanathamini kwamba mimi nipo kwenye dunia kwa sababu maalum. Kwa hiyo namshukuru Mungu, tofauti na nyuma, huku wananielewa sana.
Okay. Okay. Tulimuona hivi miezi kadhaa iliyopita rafiki yako alipata mtoto na wengi wakaambao walikuwa labda wanajichukulia pia labda kwa watu wa namna hiyo. Wewe ulijisikiaje ile tukio la kupata Tausi kupata mtoto?
Nilifurahi kwa sababu mimi nachoamini Tausi amefundisha watu wengi sana kwa tukio lile la kujifungua. Tausi amewadhihirishia watu kwamba hakuna mtu ameitwa duniani kama vile ndoo hiyo wanavyoisogeza hapo. Kila mtu ameitwa duniani kwa maana yake. Kwa hiyo Tausi amejulisha kwamba yeye anaweza akafanya kama watu wengine, anaweza akajifungua kama watu wengine, anaweza kuwa mtu kama watu wengine. Yeah.
Okay. Unatamani?
Yeah, kama mwanamke lazima utamani.
Unatamani wewe mtoto gani labda inshallah Mwenyezi Mungu akujalie?
Mimi yeyote tu atakayekuja ni sawa, mtoto ni baraka.
Lakini mwenyewe hujakaa ukifikiriaga mtoto namna gani labda? Unajua ile unakaaga bana mtoto wa kiume mimi bana. Unajua zile?
Labda kwa sababu mimi napenda urembo, labda mtoto wa kike.
Wa kike kumpamba.
Pengine nitamfanya mdoli.
Unafanya mdoli?
Pengine. Kwa hiyo napenda sana urembo.
Okay. By the way, upo kwenye mahusiano sasa ama?
Yeah.
Okay. Na Msanii mwenzako ama ni mtu wa kawaida kabisa?
Ni mtu wa kawaida kabisa, siwezi kudate msanii kwa sababu najua sisi tuko na situation gani, kwa hiyo tutaigiziana tu.
Na yeye mapenzi yenu yakoje ukiangalia jinsi alivyokupokea mpaka sasa hivi?
Ni kawaida tu, hakuna special, ni kitu cha kawaida, ni kawaida kama watu wengine.
Okay. Mtoto vipi, mmeplan plan ama bado?
Bado.
Bado kwa nini?
Kwa sababu bado sisi ni vijana, tunatakiwa tupambane, tutafute maisha kwanza. Huwezi kumleta mtoto duniani alafu huna kwako, unapanga. Kwa hiyo kuna vitu vingine, japokuwa kupanga ni sehemu ya maisha, lakini kila mtu ana plani zake. Kwa hiyo mimi siwezi kuzaa mtoto wakati kuna vitu kichwani. Yeah.
Malengo yako ni nini kikubwa zaidi kwa sasa?
Kikubwa zaidi ni uhai na plani vitu vingi sana kichwani. Ninatakiwa nilipe fadhila kwa watu wengi sana kwa sababu nimepitia kwenye mikono ya watu wengi sana. Kwa hiyo namuomba tu Mungu awape uhai kwa ajili yangu. Yeah.
Okay. Okay. Una lipi la kuambia sasa mashabiki wa Dorah na kwa ujumla na watu ambao wanamzunguka?
Mimi nawapenda sana. Alafu mimi na appreciate sana wanavyonisaidia ama kunisapoti. Nimekuja sina muda mrefu sana kwenye sanaa, lakini wamenipokea vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana. Niwaahidi tu kwamba kuna vitu vingi vinakuja, hawatajutia. Yeah.
Unapata usumbufu wa wanaume sana? Vijana.
DM.
Eh? Ili wanakusumbua sana.
Sana.
Eh? Ah.
Sana.
Wanataka nini?
Sijui wanachokiona ni kitu gani. Unajua mimi ni mgumu sana. Yaani mimi siwezi nikakutokea tu DM.
Ah. Kwa hiyo wao ndio wanakuapproach yani.
Yeah.
Na ni wanaume wa namna gani bwana?
Sijui. Mchanganyiko tu. Yaani muda mwingine hata watu wazima. Watu wazima sana sana.
Watu wazima, watu wazima kabisa. Ah, kuna wanakwambiaje?
Kweli swali gani sasa?
Eh?
Wananiambia sivyo hivyo kama mtu mwingine anavyoambiwa. Yeah.
Nakuhitaji nikuoe ama mapenzi.
Vyote.
Vyote. Unamuona anatangaza ndoa kabisa. Hujachangamkia fursa sasa Dorah.
Hapana.
Ha?
Siwezi kukurupuka tu nikaolewa na mtu ambaye simfahamu sana. Mtu ambaye atakuwa na mimi labda nikiamua maisha ni mtu ambaye ananijua vizuri sana. Kwa sababu ndoa za wasanii zinakuwaga mtandaoni zina pop, alafu kwenye ukiangalia nyuma pazia ni ugomvi kila siku. Kwa hiyo mambo mimi siwezi. Yeah.
Una kitu gani cha kumwambia Lamata?
Mimi nampenda sana. Naomba Mungu amuweke kwa ajili yangu, ni sehemu ya historia yangu. Kwa hiyo asiache kupambana kwa sababu ana moyo wa kujitolea sana, asiache. Hicho ni kipaji, sio kila mtu anaweza kumsaidia tu kila mtu. Kwa hiyo malipo yake anayo Mungu. Binadamu hatuwezi kumlipa vyote, lakini Mungu ndo anamlipa.
Okay. Okay, la mwisho Dorah ni shabiki wa Konde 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 Harmonize bwana. Ama si ndio hivyo? Ha? Si ndio shabiki wa Harmonize kabisa hivi.
Sana.
Kwa hiyo wasanii wengine lakini unawasikiliza.
Nasikiliza, yani basi tunampenda, lakini watu wengine pia wapo. Nawapenda watu wengi tu.
Okay. Kwa nini Harmonize Konde?
Kwa sababu mziki wake mimi ndo naupenda. Yeah, kwa hiyo mtu mpaka kuwa shabiki kuna vitu unavipenda wewe, kila anachotoa unakipenda, kila anacho hivyo. Kwa hiyo Harmonize ni kwa sababu tu ameshakuwa Harmonize, alafu pia kwa sababu mimi ni msanii. Ila naamini kuna mashabiki wa Harmonize wa kubwa na wengi kuliko hata mimi, na wanampenda kuliko hata mimi.
Okay.
Kwa sababu tu nishakuwa msanii.
Unaweza kuimba kidogo?
Mimi sio mwimbaji.
Na labda kuna nyimbo cha ya Harmonize unaifahamu?
Zote nazifahamu.
Hebu tuimbie moja kidogo.
Mwambieni dada yenu hajanikomoa.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, tulikuwa na Dorah, msanii wa filamu, na mengi ameyazungumza kuhusiana na maisha yake filamu, lakini wote waliomsupport mpaka kuweza kufikia hapo. Na Dorah ametufundisha vitu vingi sana kwenye maisha kwamba usikate tamaa bwana, kuna vitu vinatokea, kuna mambo yanatokea kwenye maisha yako kwa hisi kwamba labda ndio mwisho, lakini sio mwisho. Kuna mlango wa kutokea na maisha yakaendelea. Dorah amesema sasa hivi maisha yake yanaendelea vizuri zaidi. Mimi ni Yasini Ngitu, nyuma ya kamera ninaye Sofia. Asanteni sana.